Naitwa Pendo Mwita Nyambari, daktari by professional. Nilikuwa nikisumbuliwa na changamoto moja ya kichwa kuuma kwa muda wa miaka 15. Ilianza ni kichwa maumivu kidogo, nilifanyiwa vipimo vingi lakini ilikuwa inaonyesha hamna shida yoyote. Nienda kuteseka na maumivu nikitumia dawa ndogo ndogo za maumivu hizi paracetamol, ilifikia hatua zilidunda. Nikiwa nimefika chuo nilienda Muhimbili nikafanyiwa vipimo vikubwa MRI, CT scan, VEP na EEG. Kipimo kimoja kikaonyesha nina hitilafu ya mishipa fahamu kutoka kwenye macho kuja kwenye ubongo. Baada ya hapo nilimuuliza daktari yule bingwa mwafaka wa matibabu yangu, akasema kwamba kwa sababu ni issue ambayo ni mishipa fahamu ni kurithi, hamna chochote ambacho kinaweza kufanyika zaidi ya kutumia dawa kali za maumivu. Nilikuwa nikitumia zile dawa lakini zilinichosha na kulala sana. Ilifikia hatua kwa sababu bado hazikunisaidia, nilikata tamaa na maisha. Nilitaka kuacha kabisa chuo nikiwa nimebakisha wiki 6 nimalize chuo, nilitaka kabisa kuacha. Nikaa nimekaa wiki nzima siendi, nikasema basi siwezi kuendelea kuishi na haya maumivu, bora nife. Na kama mara tatu niliattempt kujiua kwa sababu nilikuwa sioni furaha ya maisha. Kila kukicha ni mtu mwenye maumivu, hata kama kuna sherehe mahala nimealikwa na wenzangu siwezi kwenda kwa sababu ni ngumu sana kuweza kustahimili yale maumivu. Na muda mwingi nilikuwa natembea kama mlevi, maana nilikuwa natumia dawa kali za usingizi. Tumia pregabalin 3 kwa asubuhi, kitu ambacho pregabalin 3 kwa mtu wa kawaida huwezi ukameza afu ukatembea hata kidogo. Nilikuwa nikitumia dawa 3, 7 mpaka 8 kwa siku, lakini hali iliendelea kuwa mbaya, ila namshukuru Mungu niliendelea kupambana. Basi nilivyokuja nikapata rafiki yangu mmoja aliyeniunganisha na hizi bidhaa za BF Suma, dawa moja inaitwa Cerebrain niliitumia. Kwa kweli siku ya tatu nilianza kuona utofauti, nikawa siamini kwa sababu ni daktari pia, najua kwamba mishipa ya fahamu ikiguswa hamna chochote ambacho kinaweza kikafanyika. Lakini siku ya tatu nilianza kushangaa. Kwa hiyo nikaendelea, ambapo mpaka sasa nimetumia vikopo vitatu na maumivu yamedrop kabisa, ninaishi kwa furaha. Kwa hiyo kwa muda wa miaka 15 nilikuwa nikiteseka na sioni thamani ya kuishi, ila sasa hivi ndio kipindi pekee ambacho nimeanza kuishi na kufurahia maisha na kufanya mambo yangu kwa uhuru, na sasa nipo njiani kuweza kutimiza ndoto zangu. Asanteni sana, karibuni kwa wenye changamoto mbalimbali waweze kutumia products za BF Suma is the best.